Kisir, it is very easy. Ana?
Wanjala mimi na Wanjala tunakuwa wasichana.
Mbeumo, tunasema hata tuko hapa na Kalasinga mandefu. Hata Mbeumo daktari wa mapenzi.
Kona me?
Unaona vile imegwama kabisa,
Sawa. Yeah. Kero inatupa. Inatupa tinye watu
Mnyama mwenyewe.
Ukitaka kuwa ready utuambie. Ana Victor, Victor kuja hapa.
Ngoja.
Sawa, ona Ana. Urikolo. Ah. Kijana yangu. Ingia wewe na naona.
Mimi bana.
Kwa majina naitwa Evans Kiprotich Bazu. Huyu Ken venye alitupigia simu jioni jioni masaa saa 1 akatuambia nimepatana na nyoka mkubwa, mnaweza kuja tusaidiane tuone venye tutaifanya. Baada ya kutuambia hivyo, nikapigia wenzangu hapa akina Kaende, akina Douglas, tukakuja tukaona kuliko tuwe tunaweza ishika, tukajaribu tukaishika. Sasa venye tumeishika ndio hii hapa, tunataka tupeane kwa mbuga ya wanyamapori.
Mnyama baada ya sisi kushika huyu mnyama huwa tuna hand over kwa local authorities juu hao wanyama tunajua kuwa hatutaki kuwaua hawa wanyama. So sisi huwa tuna hand over kwa local authorities, ama tuko na kwa eneo hili tuko na mtu ako na nature park, huwa tunampea alafu aone vile atapeana. So huwa sisi hatuui hawa wanyama, tuna make sure tunawashika, na kushika huwa tuna risk sana juu hawa wanyama ni very dangerous. Sometimes unaweza pata wale poisonous na hatuna training yoyote. So kwa eneo hili huwa hawa wanyama huwa wanatutesa sana. For instance, hii wanyama wameuma watu sana na kupata medication imekuwa shida. So sometimes watu hupoteza maisha, but wale watu wametujua huwa wanatuita, watu wanatuambia kama tunaweza shika, na huwa tunafanya our best.
Stephen Arap Sang. Kwa jina inajulikana hapa zaidi ni Chepkosiom. Na inajulikana sababu ya hao wanyama. Hao nimewapongeza hawa, badala ya kuua ndio wameleta to preserve nature ya area hii. Na kwa hivyo sababu amelete, nitapokea na mimi nasema asanteni vijana. Tufanye hivyo, alafu tukiwa iko alafu tutakuwa. Hata kama tukishika tunaweza kurudisha kwa KWS. Juzi nimekuwa na tortoise wanakuja kuchukua zingine sababu imekuwa mingi. Hawataki kufanya namna hiyo. Tena itakuwa ni benefit ya watoto wetu wakiwa wanakuja kuwaona na wale kwa masomo na ku preserve nature. Kwa hivyo tunasema asante kwa hii kazi, nimepewa hiyo license na KWS na nafikiri kwamba hii itagrow tukiwa tunaendelea. Maswali zingine nafikiri kwamba nitakuwa napiga hii sababu nitakuwa hata mimi napiga report kule, lakini watakuja kuona kama mmeshaangalia kama hii. Na tunasema asante na Mungu awabariki.
Sasa sisi kuna venye tunaishikanga hii kitu, kila mtu ako na sekta yake. Kama huyu hapa Douglas anashika kichwa, Kaende juu ni strong, hapa inakuanga strong, katikati inakuanga strong, anashika katikati. Mimi na huyu tunashikanga nyuma. Hatuna bidhaa yoyote ya kutumia kushika nayo. Tuna riskingi. Huwa tunatumia mkono yetu. Hata hii ukiona hapa tumeitumia tu mkono yetu, tulitumia mkono yetu tukashika. Sasa hii mnyama inakuanga poison. Kuna venye sisi tunaishikanga. So mwenye anashika tunashikanga mara once, tunashikanga kichwa na mkia once. Juu kichwa ni poison na hapa hivi kwa mkia ni poison pia, juu kuna sindano mbili.
Huku nyuma kuna kwanga na sindano mbili kama venye unaiona hapa, ndio hizi. Hizi ni sindano mbili, ni poison pia na kichwa. Sasa tunashikanga kichwa na mkia once. Alafu baada ya hapo mmoja anashika katikati.
Funga mbuzi. Kufika huko nikapata mbuzi yangu mdogo amepotea. Kwa ile harakati ya kutafuta nikapatana na nyoka.
So tungependa pia kuomba mheshimiwa wetu ambaye ni Bwana Gideon Kimaiyo Sonko, mheshimiwa atusaidie kwa kadri ya uwezo wake, aone vile anaweza tusaidia, kwa maana sisi ni vijana wake.
Tunajua mheshimiwa uko na uwezo. Mheshimiwa Sonko.
Yeah.
10 bila break.
Sonko. 10 bila break.
Tunakutambua, utusaidie.
Atusaidie.
Tuingizie hizi areas hizi Police, tuingize Kenya Army, pia wengine waingize kwa hiyo wanyamapori.
Support vijana.
Tutakuwa tumeshukuru mkubwa.
Ndio hiyo sasa.
Mheshimiwa Victor, mnaenda na nani na nani? Ende bwende.
Bas. Bas, mjini.
Aya.
Nianze.
Usashike.
So sisi baada ya kushika huyu mnyama, huwa tuna hand over kwa huyu mzee juu tunajua yeye anajua vile atafanya juu yeye ako na park yeye. So tumekuja mpaka kwa hapa kwa park yake, tunataka ku hand over kwake. So mzee, karibu, ndio mnyama wako.
Asante sana. Nisalimie. Asante, asante. Ndio. Ndio. Basi.